Hali ya taharuki imetanda katika shule moja mjini Ruiru baada ya wasichana wa shule hiyo kuaminika kuingiliwa na mapepo. Wazazi na wasichana hao walifika shuleni na kufanya maombi maalum, huku baadhi ya wanafunzi hao wakikiri kuwa wameingia katika dini ya kishetani. Hii hapa taarifa hiyo ambayo Agnes Penda anasema imewatia wengi katika eneo hilo kiwewe.
Ilikuwa pilka pilka kwa nusuru wana wao. Wazazi wa shule hii walifika kufanya maombi kwa mara ya pili kutoa kile kinachoaminika kwa pepo walioingia wanafunzi wa shule ya msingi ya Thome, kaunti ya Kiambu. Kwa maombi, wazazi hao walijikaza na wasichana hao walioaminika kupagawa na pepo kuombewa. Yadaiwa hata hivyo kuwa hili ni tatizo zito zaidi, hasa baada ya mtoto mmoja kukiri kuwaingiza wenzake kwenye dini ya kishetani.
Usiku saa 8 huwa tunaamka tunaenda hadi kwa huyo mkubwa wetu mwenye ako na hizo mavitu mashetani, tunaenda hadi kwake, tunakaa huko.
Msichana wa darasa la 7 anadaiwa kupotea nyumbani kwa muda ambapo alikuwa kwa dhehebu hilo na kurudi na kualika wenzake kwa kutumia keki.
Hiyo mtu inakuanga nyuma ya shule, kuna msichana mwenye huwa anatuita, so ukiingia huku unampata.
Huyo msichana unamjua?
Alikufanga kitambo.
Mamake anasema kuwa jambo hilo alilianza alipokuwa darasa la 5 na limekuwa hatari kwa familia nzima.
Huyo mama ndio anawaitanga, wanaenda. Sasa wakienda huko iko yenye huwa wanafanya iko nini wanasemanga iko kanisa huko inakuwa huko, hata shule iko huko wanafundishwa.
Kwa sasa wazazi hao wapatao 100 wanaamini kuwa tatizo hilo litakoma kwa maombi hivi karibuni na wanao kurudi maisha ya kawaida. Wenyeji walimiminika kwa wingi kujionea yaliyojiri, hasa baada ya kufahamishwa kuwa wangemuona shetani aliyowasumbua wasichana hao aliyedhaniwa kuwa nyoka. Agnes Penda, KTN Leo.